Sio kwamba nakupeleka kwa mfalme, bali ile ahadi yangu niliyokuahidi kwa baada ya siku 3 lazima tutoroke, ndio ahadi imetimia, ndio leo. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kuanzia sasa hatutakuwa katika himaya ya kijiji hiki.
Sawa.
Sawa eh?
Nipo tayari kwa lolote Kijo.
Sidhani kama tutakuja tena kuonekana kwenye himaya ya kijiji hiki.
Sawa. Mimi nipo tayari kwa lolote lile Kijo.
Basi sawa, sioni kwamba kuna haja ya kupoteza muda.
Sasa tutakimbilia wapi?
Tu hilo niachie mimi. Kila kitu niachie mimi.
Kijo, mdogo wangu mimi. Kijo hawezi kunifanyia ujinga mimi, hawezi kunifanyia mimi upumbavu. Yule ni mdogo wangu, atabaki kuwa mdogo wangu. Anawezaje kunisaliti? Anawezaje kunisaliti? Hiki ni kitu hakiwezekani, hakiwezekani. Kijo, toka nitoke, toka nitoke yeye. Baba moja mama moja, mimi ndio Chinda mwana wa Chinda Rume, mmiliki halali wa kijiji hiki. Anaweza kunifanyia ujinga kama huu? Alafu isitoshe mimi ni ndugu yake. Nyinyi mnamsingizia. Mnamsingizia. Hiyo mnamsingizia. Hiyo mnamsingizia, mnamsingizia. Haiwezekani. Na kama kweli basi na nyinyi ni wajinga. Na nyinyi mnahusika. Kwa sababu haiwezekani Kijo aje awaambie kitu au alagai alafu mkubali kirahisi rahisi. Kijo. Kijo. Nisikilizeni.
Kwa ujinga huo siwezi kukaa na watu kama nyinyi. Ni wajinga. Mnaweza hata mkaniuza mimi. Kama Kijo anakuja kuwadanganya danganya na nyinyi mnagaragika. Ni wajinga. Sasa adhabu yenu, adhabu inayowafaa nyinyi ni kukamatwa kwenda kufungwa kwenye mti mkubwa, na adhabu yenu ni kifo. Adhabu yenu ni kifo. Na huyo pumbavu Kijo ananisaliti mimi, hajui mimi nani eh? Mimi ndio mfalme Chinda mwana wa Chinda Lumbe. Mfalme, nyamaza! Sihitaji kuongea kitu chochote. Naomba kamata hawa takataka kafunge polini.
Mfalme, tusamehe mfalme. Mfalme, twende.
Sitaki kusikia msamaha wenu.
Twende.
Nakuja mnaniambia upumbavu, ujinga mnaniambia, halafu mnajiita wanajeshi.
Pamande ukagulu 912 chanjale kumbo bali mchinyilo sinzeku wala sindama. Chinda, naona kuna mpasuko wa ardhi utatokea.
Mpasuko? Mpasuko gani ambao utakuja kutokea?
Namuona shujaa mwenye nguvu yuko eneo hili na sijui yuko wapi.
Shujaa? Nisikilize, hakuna shujaa yoyote anaweza kuja kunisababishia mimi huo mmong'onyoko, sijui mmong'onyoko, hakuna. Mimi ndio mfalme Chinda mwana wa Chinda Lumbe, sawa sawa sawa. Sasa nakwambia hivi, huo utabiri wako naona siku hizi unakwenda ndivyo sivyo, si ndio? Si ndio? Nimeshasema mimi ndio mfalme, mimi ndio mmiliki halali. Sasa hakuna mtu yeyote anaweza kuja katika kijiji hiki na kunisababishia sijui mpasuko, mpasuko, mpasuko. Hakuna mpasuko wowote. Hakuna mpasuko wowote.
Kijana, naona una matatizo. Sasa shauri lako mwenyewe.
Hivi huyu mtabiri ni mjinga, ni mpumbavu, hawezi kunitabiria mimi vitu vya kijinga. Sasa nisikilizeni, nakupa mamlaka wewe wa kuongoza jeshi baada ya Kijo kukimbia, sawa? Nataka ukusanye jeshi, nenda kwa mtabiri, kalete hapa. Wewe na wewe. Haya, nendeni kakamateni kwa kamateni mtabiri. Sawa?
Sawa.
Alafu nataka uende ukawape taarifa askari wa msituni kwamba Kijo ametoroka.
Ndio.
Sawa sawa?
Sawa.
Chada lima kulivinga zangu ewe lungongo kunguli mawela ya nzongo shinda.
Chinda. Chinda mwana wa Chinda Lumbe, mtawala wa ardhi tukufu. Mtabiri, mfalme anakuhitaji katika himaya yake.
Kuna nini?
Twende, utaenda kujua kwa huko.
Unajua kiasi gani umenitia mashaka kwa ajili ya upumbavu wako. Unaniambia kwamba kuna kuwa na mpasuko. Huo mpasuko ulitaka kuleta wewe. Sasa kabla hujaniletea nimekuwahi. Na adhabu yako wewe ni kifo. Na umemaliza. Kama maliza. Na mtu mwingine ambaye atakuja kuletea upumbavu, adhabu yake itakuwa ni kifo tu.
Hili lazima ufe na utakufa na umamaliza.
Chinda.
Chinda. Chinda mwana wa Chindalumbe, mtawala wa ardhi tukufu. Hawa wajinga wenzenu wako wapi?
Bado anaendelea kumtafuta Ruby.
Sikilizeni niwaambie. Kuna wajinga wengine wameingia msituni. Kijo na Tunu. Tuendelee kuwatafuta.
Sawa.
Tunu. Leo ni kama siku ya pili hivi tupo ndani ya msitu huu. Sijaona kama kuna hatari yoyote. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kwa sasa hivi mapenzi yetu na maisha yetu tutayafanyia huko huko.
Kija, mimi sina la kuongea mbele yako. Popote utakapoona panafaa kuishi mimi na wewe, tutaishi mpenzi wangu.
Hapo ndipo napokupendea mpenzi wangu, kwa sababu wewe ni mwanamke unayejiamini, alafu mwanamke mvumilivu.
Kija, mimi nimeamini kama kweli unanipenda. Nikajua utaniacha mfalme nioe.
Mimi sio mjinga kiasi hicho mpaka mimi nikuache wewe utoke kwenye himaya ya moyo wangu. Sawa.
Ruby.
Karibu. Ruby.
Ruby rafiki yangu.
Ruby. Ulikuwa wapi siku zote? Eh? Ruby.
Vipi?
Mimi sielewi babu.
Ni kina nani na mnatokea wapi?
Sikiliza mzee. Huyu sisi ni ndugu yetu na alitoroka muda mwingi sana kijijini.
Huyu msichana unawatambua?
Hapana, siwafahamu.
Ruby, hata mimi rafiki yako tu unasema hunifahamu.
Babu, mimi nahisi hapa kuna kamchezo kanaendelea.
Naam.
Na kama kweli hawa wanawafahamu, kwa nini hawakatai?
Sikiliza kwambie, sisi hatudanganyi. Sisi huyu tunamfahamu. Kama huamini muangalie huyu binti, muangalie na huyu.
Aha. Sasa basi kama hivyo ndivyo. Twendeni nyumbani, afu tutajua huko nyumbani tunafanya nini. Mnasemaje? Twende Ruby. Karibuni sana.
Tunashukuru.
Poleni kwa matatizo yaliyokukuteni.
Kawaida matatizo kwa binadamu.
Sawa, karibuni sana kwa sababu mimi nina miji miwili.
Ndio.
Nyumba kubwa iko kule, hii ni nyumba ndogo. Kwa hiyo sasa nyinyi mtakuwa mnaishi hapa, jikuteni kama nyumbani kwenu.
Ndio.
Nyumbani kwa hapa ni penu, msiwe na wasiwasi yote. Karibuni sana.
Tunashukuru baba.
Ndio, kwa sababu matatizo binadamu yote hawezi kujifunza bila kupata matatizo.
Ni kweli.
Na hawezi kujifunza bila kuuliza. Toka enzi hizo za nyuma zilikuwa hivyo. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante baba. Ndio.
Ruby, ndio maana haunikumbuki mimi. Mimi ni rafiki yako Tunu.
Ruby, tatizo ambalo limekupata wewe ndio tatizo ambalo limetupata sisi. Mfalme alipokukosa wewe alitaka kumuoa Tunu, angali kwamba Tunu ni mpenzi wangu mimi, ndio tukaamua tukukimbilie msituni, huku wafuasi wakiendelea kutufutafuta.
Labda wewe nikuonyeshe kitu. Na hiki nacho pia ukisahau. Unaikumbuka hii?
Chinda.
Chinda, Chinda, Chinda mwana wa Chinda Lumbe, mtawala wa ardhi tukufu. Karibu baba.
Asante mwanangu. Mwanangu, mimi na jambo moja linanikwaza sana.
Swala gani?
Kila ninapokutana na mfalme anahitaji kukuoa wewe.
Baba, nilishasema mimi sitaki kuolewa na mtawala wa Chinda. Kila siku swala hilo hilo, mimi sitaki. Tunu rafiki yangu, yaani mimi hili swala la mtawala Chinda kunioa mimi, yani sipo tayari. Yaani hata baba mwenyewe hayupo tayari na linanichanganya kila siku.
Yaani kwanza mimi mwenyewe nakuonea huruma. Yaani siko tayari kabisa wewe uolewe na mfalme. Hivi Ruby, kwa nini mfalme anang'aniza kukuoa wewe? Kuna wasichana wangapi hapa katika kijiji chetu hadi akung'anize wewe?
Yaani mimi mwenyewe nashangaa kila siku nawaza swala hilo hilo, kila siku swala hilo hilo.
Alafu kwanza yeye kama mfalme hawezi akakuoa msichana kama wewe kwa utu uzima wake yeye. Yeye anawashauri watu wazima. Kwani asiwafuate washauri akamweka chini akawauliza akatafuta watu wazima wenzake ili waoe?
Anatumia mabavu yao. Yaani kila siku mimi nawaza haya.
Mimi siko tayari.
Ngoja niende nyumbani nikapike, maana baba alikuwa hayupo.
Ulikuwa peke yako?
Kaenda shamba baba. Na sawa, twende.
Basi twende hapo.
Ruby mwanangu,
Abe.
nafikiri umepata rafiki, rafiki kama ndugu. Nafikiri ni rafiki yako mpenzi kabisa kabisa, amekujaa kwenye moyo wako. Lakini kuna zawadi ya marehemu mama yako aliiachaga. Kwa hiyo leo nataka nikupe mwanangu zawadi yako.
Unachekelea?
Ngoja tuione.
Hii zawadi mwanangu ilikuwa marehemu mama yako. Kwa leo nakukabidhi kwa upendo wa dhati kabisa kabisa. Kwa hiyo ngoja. Hii ndio zawadi ambayo aliniachia marehemu mama yako. Mwanangu, leo nakuvalisha kwa upendo na kwa amani tu.
Asante baba, nashukuru.
Ah, mwanangu asante na mimi.
Unapenda?
Asante.
Sasa baba, sisi hapa tushakaa sana.
Ndio wanangu.
Inabidi tuende porini tukatafute kuni.
Sawa wanangu, kwa sababu hatuwezi kuishi bila kuni. Kijijini hapa bila kuni chakula huwezi kupata. Utapataje chakula au utakipikaje chakula bila kuni? Kwa hiyo kama mmechukua uamuzi huo wanangu, basi ni sawa. Tafuteni hizo kuni kisha mje mpike chakula tule.
Ruby, twende.
Baadaye baba.
Haya wanangu, safari njema.
Wewe unaniona mimi ni mjinga kiasi gani? Au unaniona mimi ni mzembe kiasi gani? Nilikupa nafasi ya wiki moja uweze kuniletea binti yako. Kwa nini umegeuka masharti? Kwa nini ukufanya hivyo?
Sasa mfalume, mimi sio kama nimekiuka masharti. Binti yangu kweli naongea naye, lakini haipo tayari kuolewa na wewe.
Sasa naona wewe unanipanda kichwani. Unanipanda kichwani. Nisikilize. Unasubutu kuongea ujinga. Unasubutu kuongea na unasubutu kuongea ujinga. Mimi ndio mfalme na mimi kama nimeamua, nimeamua. Mimi ndio mfalme halali. Nakupa nafasi moja tu leo. Nataka utoke hapa, uende nyumbani na uniletee Ruby hapa. Potea! Msikilizeni. Huyu anataka kunifanya mimi ni mjinga kiasi gani? Na waomba kabla hajafika nyumbani, nataka mfike nyumbani muniletee Ruby hapa. Potea! Potea!
Nini mwanangu?
Nataka nishangae rafiki yangu kipenzi unisahau.
Yupo wapi babangu?
Babako alishafariki na ameuawa na mfalme.
Tena ameuawa kwa kuchomwa moto mbele za watu.
Pole sana. Pole sana.
Poleni sana.
Tunashukuru.
Nashukuru baba.
Poleni sana.
Tunashukuru.
Kumbe ndio maana hata michoro yao inafanana eh?
Mimi nilikuwa nashangaa baba. Kila nikimwangalia yule binti, nikimwangalia huyu, naona michoro imefanana.
Unakumbuka mjukuu wangu alikwambia kwamba yule mfalme ni hatari.
Aisee, utawala ni mbaya sana.
Nimempata.
Hatujampata.
Kaelekea wapi? Huko.
Ruby, mbona umebadilika ghafla? Unataka nitumie lugha gani ili iwe rahisi kwako kunielewa? Na kwa nini umebadilika ghafla?
Tarzan, kama nilivyokuambia, siwezi kuwa kimapenzi na wewe kama mapenzi yalikuwa zamani, kwa sababu wewe imani nyingine na mimi imani nyingine.
Ruby, acha upumbavu wa fikra. Kuwa imani tofauti si tatizo. Na unafahamu fika hali ya kwamba nilikuwa najitoa kwa moyo wangu mmoja. Nilikuwa nakusaidia kwa mapenzi yangu ya dhati. Mpaka babu yangu mimi nilimwambia kuwa Ruby nampenda na nahitaji nimuoe. Kwa hiyo nibadilikia.
Labda nikwambie asante kuanzia mwanzo mpaka leo hii nimefikia hapa. Kama una lingine unaweza ukaniambia, kama hauna nikaendelea na kazi zangu.
Naomba uwe mwelewa. Tambua mimi ni binadamu na pia nina moyo naumia pia. Eh? Wewe ni mwanamke wa pekee sana Ruby, ambaye unashawishi moyo wangu. Hivi unavyonikataa, tambua unanihatarishia maisha yangu.
Sikukuelewa kwa leo.
Eti
Naendelea na kazi yangu.
wa Ruby, huyu binti kapatwa na nini? Nakumbuka maneno ya baba. Aliniambia endapo atarudisha kumbukumbu kutatokea na tatizo. Lakini ningefanya nini? Hali ya kwamba huyu binti nampenda.
Ruby rafiki yangu, Kwani haumtaki Tarzan? Hivi umeamua kabisa kumkataa Tarzan? Kumbuka ulipotokea. Mtoto amekusaidia sana mpaka leo uko hapa.
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Ruby, uelewi? Uelewi nini? Hebu kumbuka ulipotokea. Ulikuwa hujielewi, hujitambui. Amekusaidia mtoto watu mpaka leo hii uko hapa.
Sawa rafiki yangu, nitafanyia kazi.
Sio kufanyia kazi tu, hilo ni swala la uamuzi. Sawa Ruby, kumbuka ulipotoka.
Usijali kwa hilo.
Kweli. Sasa
Tarzan, umeniambia kwamba tunaelekea msituni kuwinda. Sasa lakini naona umeniita hapa, alafu usielewe kinachoendelea nini.
Ni kweli Kijo. Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua na imani wewe ni rafiki yangu wa pekee na ukizingatia tumeishi muda mrefu hapa nyumbani.
Hilo ni kweli.
Ila kiukweli kuna kitu kimoja kinaniumiza sana akili yangu.
Kitu gani?
Ruby anisumbua sana. Yaani tangu arudishe kumbukumbu zake na mapenzi yamevunjika.
Sasa labda ulishajaribu kukaa naye chini ukamueleza?
Ni mara nyingi ila nahisi hanielewi. Wakati mwingine najikuta kama nampigia mbuzi gitaa. Pia wakati mwingine nafikiria kwa kina sana. Nahisi kama nabeba maji kwenye pakacha.
Sasa hebu hilo swala naomba niachie mimi. Nitakaa chini na Ruby, nitamuelekeza, alafu nitakueleza itakavyokuwepo. Sawa.
Sina kipingamizi na hilo. Mimi nimekuelewa. Ngoja nikupe huo muda utumie, ila naomba ulifanyie kazi kwa makini kwa sababu naumia sana. Sawa.
Sawa, hilo sio na wasiwasi nalo. Sawa. Ruby, hivi ni kitu gani ambacho kinasababisha uyavunje mapenzi yako na Tarzan?
Nishasema sipo tayari kwa sababu yeye himaya nyingine na mimi himaya nyingine.
Ruby, kwa imani nyingine sio tatizo. Mbona leo hii sisi ni imani nyingine alafu leo hii tuko katika imani yao?
Hata hivyo nilimpenda kutokana na akili zangu nilikuwa sijielewi.
Lakini tambua kwamba Tarzan anakupenda. Kumbuka Tarzan kakutoa wapi? Isingekuwa Tarzan leo hii wewe usingekuwepo hai.
Nitafanyia kazi lakini sipo tayari, tambua hilo.
Huyu binti mimi nampenda. Sijui. Wewe unafahamu fika hali ya kwamba nilikuwa najitoa kwa moyo wangu mmoja. Nilikuwa nakusaidia kwa mapenzi yangu ya dhati. Mpaka babu yangu mimi nilimwambia kuwa Ruby nampenda na nahitaji nimuoe. Kwa nini nibadilikie?
Sipo tayari kwa hilo.
Eti
Tuendelee na kazi. Nipo tayari.
Nimeamua tu kuja kupumzika.
Na kwa nini una mawazo hivi?
Ina maana ufahamu chanzo cha mawazo yangu?
Maana Kijo umemwacha kula, umekuja kukaa peke yako. Nikwambie kitu. Mimi naomba unisamehe kwa yote yaliyopita. Yaani namaanisha mapenzi yetu mimi na wewe yataendelea.
Kweli.
Kweli.
Nashukuru sana. Tena nashukuru. Kiukweli nakupenda sana sana zaidi ya sana.
Kweli. Kweli.
Tambua sio. Mwanalana, mweke huyu chini. We, kamata. Mwanalana, kamwite.
Mgwe. Anitumie dawa.
Sawa mkuu.
Tuambizane ukweli. Mimi mpeleka wapi?
Mzee unatutaka.
Sipita nini?
Unataka kujua?
Eh?
Unataka kujua?
Sijui ni kama nijue kwa nini unampeleka wapi? Kwa nini tuambizane ukweli?
Tunu, na imani kabisa kama babu kauawa pale, basi hata Ruby na Tazani watakuwa wamebebwa na wafuasi wa mfalme.
Ni kweli kabisa.
Sasa tutafanya nini?
Tukimbie.
Chinda. Chinda mwana wa Chinda Lumbe, mtawala wa ardhi tukufu.
Nilijua mbio za sakafuni wa uishie ukingoni. Mimi ndio mfalme, mimi ndio Chinda mwana wa Chinda Lumbe. Umeamua kuingia msituni, kukimbia. Sasa umerudi kwenye himaya ya mfalme. Nasema hivi, kama tai takataka kafunge kwenye mti mkuu, kafunge kwenye mti mkubwa.
Mtawala, naomba unisaidie, naomba unisamehe.
Alafu nataka mrudi msituni.
Mtawala, naomba unisamehe.
Nini? Nani akusamehe? Laiti ungekuwa unataka nikusamehe, basi usingeyafanya hayo ambayo umeyafanya. Kama tai kafunga kwenye mti. Alafu nyamaza.
Mtawala, naomba unisamehe.
Nataka mrudi tena msituni. Kuna takataka nyingine kule, kuna uchafu mwingine nataka mniletee. Sasa kama tai kafunge, kafunge.
Ndio.
Baba, baba, njoo nisaidie. Baba, sitaki. Sitaki.
Siwezi kukaa na watu ambao wajinga. Sasa agizo langu ni moja. Huwa nikiamua kitu huwaga sipindishi pindishi. Naomba chinja hawa, chinja hapa hapa mbele ya macho yangu. Sawa sawa kidogo. Inuka. Chinja hawa, sitaki kuwaona. Chinja. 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 Kuwa jinga jinga. Ninapotoa agizo linatakiwa lifanywe, lakini nyinyi ni wazembe. Jalana kijogo, siwezi kukaa na hii takataka. Mimi ndio Chinda mwana wa Chinda. Nikisema agizo lazima lifanywe. Chinja chinja hawa takataka hizi chinja. Nasikia mjawalana kijogo, chinja. Tulia, tulia, tulia. Chinja na hii nyingine. Tulia. Kwa nyingine ambayo itakuwa inaenda kinyume na mimi maagizo. Inachinja, unachinja kama huyu. Sasa kijogo. Nifundishe.
Yaani kama hutaki mimi nikuoe, basi utaendelea kukaa huku msituni na utaliwa na wadudu wakali. Sihitaji tena upumbavu. Na kama unahitaji kula bata vizuri, basi kubali kuolewa na mimi mfalme. Mimi ndio Chinda mwana wa Chinda Rundwe. Sawa? Sawa sawa. Halafu aka katoto kanaonekana kashujaa.